Honorable VG here, who is okay, kuja kidogo basi. Unajua ni msichana wa mtaani. Brayo kuja.
Saseni. Habari zenu? Majina naitwa Virginia Waitherero Kang'ethe, nominated MCA Mugumoini.
God is good. Kwa majina naitwa Brian Itenya, nominated youth kutoka Kibera. Na Your Excellency, thank you so much. Umekuja home, mimi pia niko na makao kidogo hapa.
Asante sana. First of all, we made a promise when we came to campaign here last year that we will make sure that this water issue in Langata be a thing of the past. And we started when the PS, Mr. Rono, was here. We visited this place with him, and he made a promise, and we were here also with Engineer Muguna. We worked together closely with the team from Nairobi Water and the team from Athi Water, who also are here, you Park 2. And the job was done, and it's looking good. I wanted to immediately start work at Rubia Estate. That is on the roads around Rubia Estate. I spoke to my MCA around. I don't know why he's not here today. And he said that he had already allocated funds for that road, the road that is Rubia Estate. I already allocated the money that I was given, 6 million, now to Ngei Estate, and we are going there next month. Kindly, your team and your roads team, led by, I think it's Engineer Tirop and the team, kindly let them hit the road. Watu wa Rubia wanalia sana. I beg you and kindly request, Bwana DG, they had already decided, they had already allocated the money. Thank you so much. In Langata South Sea, we have already completed work at Five Star Estate. We've done Akiba 1, Akiba 2, Akiba 3. Those ones have done. In Mugumoini, Park 2 is done. Onyonka is done. Civil Servant, we have done Court 1, 2, and 3. Maboko Road is done, only to be told that Maboko Road actually extends into Ngei. So that is where now we are getting into. And I was there the other week with you. That one will be done. In Karen, Masai Lane has been done. State Mark has been done. Hekima Road is even going on as we speak. Kasuku Road has been done. And for the first time, the people of Kuwinda, the slums, saw tarmac for the first time. Na hiyo tulimaliza. There's only a stretch of 200 meters. Kuna kazi mingi inafaa tufanye, si ndio? Na tunataka kuomba Bwana Sakaja. Tunakuomba vijana wangu pale nyuma, wamama wako hapa. Kitu watu wanataka, njaa iko baba. Tunakuomba kwa hizi makazi unaleta hapa mtaani, tuambie tu ni nani anazifanya. Tunachukua vijana wetu, tunaingiza kazi, wanapiga. Kama hao vijana na wamama watakuwa na kazi, mambo ya kukufuata tu mheshimiwa, tukatie keki nini itaisha. Unaelewa? Lakini kwa sababu leo pia umekuja, lazima wakatie keki. Lazima wakatie keki leo. Mimi ni wakatia sana mtu wangu, wananipeleka mbio kwa sababu job hakuna. Lakini tukiwatafutia kazi hao vijana wetu watakuwa poa. Na kuna hizo makazi ya makanjo mazi. Kuna watu wangu makomanda wako hapa wengi sana, wanaweza panga magari construction zikikuja. Tafadhali Sakaja leo uko hapa, DG leo uko hapa, si uona tu unapeleka mashughuli huko sijui Maislando huko nini. Tukiomba kazi huku Lang'ata tunaambiwa sisi ni mababi, tuko na pesa. Hapana, sisi pia tukumbuke sana, si ndio? Mambo ya siasa iliisha. Sasa hizi watu wanataka maendeleo, kazi ifanywe, njaa itoke, unga ipungue, watu waishi maisha poa, si ndio? Asanteni sana. Bosi kama bosi.
Siku zote. I want to take this opportunity. I want to take this opportunity. Najua ni DG nafaa kuita hapa, lakini kwa sababu leo umekuja home for the first, this is the second time you're coming since elections. Na day like this, kesho ndo tulielectiwa. A year is already elapsing. It has elapsed. Kumaanisha time inasonga haraka sana. 4 years ni time fupi sana.